Msitu wa Amazon ndio msitu wenye nyoka wakubwa zaidi duniani wajulikanao kwa jina la Anakonda. Anakonda ndiye nyoka maarufu sana duniani na inaaminika ndiye nyoka anayeogopwa zaidi. Inaaminika pia kuwa nyoka hawa walianza kuishi duniani miaka milioni 60 iliyopita. Anakonda ndiye mfalme wa misitu ya Amazon, lakini kama ilivyo kwenye jamii ya chatu wengine kutokuwa na sumu, basi nyoka huyu naye hana sumu kabisa. Anaogopwa tu kwa nguvu na kwa ukubwa wake. Wako anakonda wengi wa aina mbalimbali na hutofautishwa zaidi kwa rangi. Walio maarufu zaidi ni anakonda wa kijani. Anakonda ndiye nyoka mwenye uzito na urefu mkubwa duniani. Anapokuwa mkubwa huwa na uzito kati ya kilo 70 na kilo 250. Kisha urefu wa nyoka anakonda hufikia futi 20 na zaidi, yani mita kama 5 hadi 8 kwa anakonda jike, ila anakonda dume huwa na urefu kama mita 3 au 4 akiwa mkubwa sana. Kama utapata mkosi wa kukutana na nyoka anakonda, kamwe usijichanganye kukimbilia kwenye maji, la sivyo itakuwa mwisho wa maisha yako, maana spidi yake ni ya ajabu majini. Kwa hiyo bora ukimbizane naye mkiwa nchi kavu, hapo spidi yake huwa ni ndogo. Anakonda chakula chake ni nguruwe pori na wanyama wengine wadogo wadogo. Ni mara chache sana anakonda kula watu. Anakonda anapopata mlo mmoja hukaa mwezi mzima bila kumeza kitu chochote kile kingine. Ndugu yangu mpendwa, unapokimbizwa na nyoka anakonda, usikimbilie kujificha kwenye giza, itakuwa ni kazi bure. Juhudi zako zitagonga mwamba, kwa sababu yeye anaona vizuri sana kwenye giza kuliko kwenye mwanga. Anakonda anasifika kuwa nyoka anayejua kujificha mno kiasi kwamba ungejikuta tayari umemkalia au umemkanyaga bila ya kutegemea. Licha ya ukubwa wake na uzito karibu kilo 250, anakonda hutembea polepole sana akikunyatia ili akumeze kiasi kwamba huwezi kumsikia. Unaweza kujiuliza swali hivi, nyoka anakonda wanaongezeka vipi? Wanazaliwa vipi au wanaishi miaka mingapi? Mnajua kila kiumbe huzaliwa, hukua na kufa. Nyoka anakonda nao hufuata uzazi wa mpango, ila cha ajabu nyoka hawa ni tofauti na nyoka wengine, kwani hawa wanahifadhi mayai tumboni, kisha wakati ukifika mayai hayo hupasuka na kujifungua, ovoviviparity au ovoviviparite katika lugha ya Kifaransa. Nyoka hawa hujamiana mwezi Aprili na mwezi Mei, alafu baada ya miezi 6 hujifungua. Jike moja la nyoka anakonda huzaa watoto kati ya 20 na 50, ukizingatia kuwa mtoto wa anakonda huzaliwa na urefu kati ya santimeta 50 na mita 1, yani santimeta 100. Nyoka ni mojawapo ya wanyama wanaodumu. Kipindi cha kuishi duniani cha anakonda ni kati ya miaka 50 na miaka 80, kisha akaona kufa.